Nakupa orodha kali sana ambayo pia imeweza kufanyiwa utafiti na baadhi ya wananzengo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengi wanasema kwamba kuna baadhi ya makabila ambayo yanaongoza katika masuala ya fedha sana, utajiri mkubwa nchini Tanzania, lakini kwenye hii ardhi ambayo ina mambo mengi bora sana ya kitalii na vitu kama hivyo. Moja, wamezungumza kabila la Wachaga ambapo wao na wanashika nafasi ya kwanza katika hiyo orodha kwa mujibu wa utafiti wao katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Wachaga wanamiliki fedha nyingi sana katika masuala ya uwekezaji. Lakini namba mbili inashikwa na kabila la Wasukuma. Unajua Wasukuma katika masuala mbalimbali, kwanza ni kabila kubwa nchini Tanzania, karibu mikoa mitatu Wasukuma wanaishi, lakini wanafanya nini hawa jamaa bwana? Wanafuga sana, mambo mengine ambayo wanayafanya pia na kilimo kidogo, ndio maana pia imesababisha wao washike namba tatu kwa mujibu wa hiyo ripoti pia ambayo imeweza kufanywa. Lakini namba tatu sasa hivi imeshikwa na washikaji zetu ambao wanaitwa Wakinga. Kabila la Wakinga pia tunaambiwa kwamba wana fedha ndefu sana wa jamaa, utajiri ambao wanao pia umeweza kuwaleta katika nafasi ya tatu kwa mujibu wa nafasi ambazo zimeweza kufanyiwa tafiti na ndugu zetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sawa eh? Kwa hivyo kama wewe ni Mkinga rafiki yangu, hii taarifa ikufikie hivyo, sawa. Ni utafiti ambao sio rasmi sana, lakini pia kitu kinazungumzwa sana. Namba nne ni ndugu zetu wale wakina Molokos. Ukisikia haya majina basi unajua kabisa hawa ni moja kwa moja lile kabila ambalo linapatikana pande za Kagera kule. Hawa pia wanasifika sana kuwa na pesa ndefu, lakini mimi naamini kwamba moja kati ya kitu ambacho kinasababisha jamaa kuongezwa kwenye hiyo orodha ni kwa sababu tu ya elimu ambayo wanayo. Jamaa wamewekeza sana katika masuala ya elimu na pamoja na kilimo pia. Kwa hivyo watu wengi, kampuni nyingi pia zinamilikiwa na Wahaya katika hiyo nafasi ya nne. Nafasi ya tano ni ndugu zetu wa kule Kigoma kule, sawa, mwisho wa reli Kigoma. Hawa jamaa bwana, da wakina Poti wako vizuri pia katika masuala ya uwekezaji, sawa. Kwa hivyo umeshika katika nafasi hiyo hapo ya nne kwa mujibu wa hii orodha. Waha nimesema kwamba Waha katika nafasi ya tano ndio pia wanaongeza hiyo orodha kwa mujibu wa utafiti mdogo ambao umeweza kufanywa. Tunakamilisha hivyo. Hapa ni Smile TV, asante kwa kusubscribe. Nafasi ya tano hii hapo umesikiliza Waha kule Kigoma katika nafasi ya tano, sawa. Asante kwa kutazama, asante kwa kusikiliza pia. Tunakuja na taarifa nyingine kem kem bora kuhusiana na hili hili jambo, kwa sababu ni jambo endelevu.